Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, litukuzwe na kuhimidiwa jina lako, Mfalme mwema, Mungu mwenye enzi yote, wewe ambaye kwako hakuna kivuli cha kugeuka geuka, na ishara yako na matendo yako ni makuu mno vya ajabu. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Hii ni jioni nyingine unayoifanya kuwa njema na ya thamani kubwa, siku hii ya 23 ya Julai, mwaka wa kuwako kwa kiti chako cha enzi na kutawala usoni pa nchi. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Hivi ndivyo kwa moyo wa kupondeka na kusihi kwa mara nyingine, tumia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitishia yale yaliyo ya kiungu. Gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Gusa maisha yao, gusa yale yanayowahusu, hata ikawe ya kwamba mdhihirisho wa kuwako kwako wewe Bwana katika maisha yake ikawe ni sababu ya kutukuzwa kwa jina lako na umilele wake kuponywa na kugangwa, na kamwe asiwe na hatima yenye majuto, majonzi, machungu na maombolezo. Litukuze jina lako la uweza la Yesu Kristo. Amen. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ninaye kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naam, ni uzuri ulioje tena kwa Mungu kutukutanisha kwa sura hii kama ilivyo. Wewe upande ule mwingine wa redio yako, simu yako, kompyuta yako au tablet, na vyote ambavyo ndiyo sababu ya kutuunganisha kwa sura hii, ukiwa uko ofisini, nyumbani, mahala pa biashara yako, uko kwenye gari. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia nikisimama mbele zake, awe ni Mungu atakaye kukumbuka wewe na kukupa kuiona ijara ya mema ambayo kamwe haitapingwa wala kuzuiliwa. Mungu amekuwa mwema kwetu. Naam, kwa hakika amekuwa Mungu aliye mwema kwetu. Tumeuona wema wake tangu Januari na tumefika nyakati za Julai hii, nusu ya pili ya mwaka. Hivi ndivyo utele wa wema wake, ufunuo wake, faraja yake na kufanyiwa njia mahala pasipo na njia vimekuwa ni vitu vilivyo dhahiri. Majira yaliyopita tumekuwa na nyakati ambazo kwa nyakati hizo Mungu ametupa sisi upendeleo wa kuwa na majira ya kalenda ile ya kiunabii kutoka mahala pa familia ya ENCC mji wa Bwana, kalenda tunayoipokea katika majira ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Moja ya mambo ambayo kamwe hatuyabebi kiwepesi ni kule kusimama katika malango ya nyakati. Malango ya nyakati ni vile tunavyomaliza mwaka na kuanza mwaka, vile tunavyomaliza mwezi na kuanza mwezi, vile tunavyomaliza juma na kuanza juma jingine, na vile unavyomaliza siku na kuanza siku nyingine. Hii inaamua katika ulimwengu wa roho ni umbali kiasi gani siku yako, juma lako, mwezi wako na mwaka wako utakutumikia vema na kupata matokeo ya yale yanayotazamiwa. Mwezi uliopita katika majira yale mwisho wa mwezi tulikuwa na juma lile la mimi sitaingia katika mtego wa hawa kumi, na yale yote ambayo ni mdhihirisho wa ufunuo wa kuwako kwake Mungu yamekuwa sauti iliyogeuza na kubadilisha maisha yetu, na kamwe hatutayaona tena maisha kwa sura ile ilivyokuwa hapo mwanzo. Moja ya watu waliohudumiwa na Mungu alikuwa akinieleza ushuhuda wake ofisini katika juma lile. Ni siku ambayo mtu huyu Miaka mingi iliyopita, zaidi ya 20 hivi huko, alipokuwa amefunga ndoa. Na tazama, majira yale aliota usiku mmoja kwamba amevuliwa ile pete ya ndoa na akavikwa pete nyingine, na ile aliyokuwa amevikwa ilikuwa imekatika au kubabuka na kuwa kitu kisichofaa. Na tazama, usiku ule mtu huyu mara baada ya kutoka kanisani ameenda nyumbani, kitu ambacho hakuwa anaelewa nini kinatokea, alitapika pete mbili kutoka kinywani mwake, na hali ambayo alikuwa akidumu kuishi nayo. Ana pete nzuri mkononi mwake, lakini kidole chake kinachubuka kama mtu ambaye anakatwa na pete asiyoielewa. Ndani yake kulikuwa na vingi ambavyo anaponena kwa moyo wa kutetemeka ya yale anayoyatenda Mungu, sifa, shukrani na utukufu tunamrudishia yeye. Juma hili lijalo tunaanza juma la jambo hili ni chanda cha Bwana. Ni kuanzia siku ya tarehe 26 tutakuwa tumeanza juma hili. Mimi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana tunamngoja Mungu katika mlima wa maombi, tukifunga, tukimwamini Mungu katika yale yaliyo ahadi zake katika maisha yetu. Nasi kwa hakika tumeuona wema wake na uaminifu wake. Halitapungua neno lolote kati ya hiyo katika maisha yako wewe. Fanya uamuzi wa kimakusudi bila kujali ya kwamba uko kona gani ya mji, uko kona gani ya taifa, uko kona gani ya mataifa. Ambatana nasi, fungamana nasi ukiwa online au ukiwa moja kwa moja katika nyua za mji wa Bwana. Kamwe fungu lako lisiepuke maisha yako. Ni kwa majuma kadha sasa nimekuwa nikikushirikisha habari ya maisha yako na hatima yako. Maisha yako na hatima yako ndio jambo lililo lenye uzito mkubwa kabisa katika maisha ya kila mtu, yanayodhihirisha ya kwamba kwa nini uko hai ni ili utimize hatima yako. Ile sababu ya kwa nini ulikuja duniani, sababu ya kwa nini unaishi, sababu ya kwa nini uko hai ni ili uweze kutimiza hatima yako. Wakati wowote hatima yako inapokuwa imefishwa, huna sababu yoyote ya maana ya kuendelea kuishi tena duniani. Na hivyo juma lililopita nilinena nawe kuhusiana na mawe yanayokusaidia kutimiza hatima yako kwa ukamilifu na kwa kupata matokeo yaliyo sahihi, yasiyochanganya machungu, yasiyochanganya majuto, majonzi na kuombolezewa. Nikakuahidi ya kwamba siku ya leo nitaendelea tena na sehemu ya pili ya kile nilichoongea juma lililopita, mawe yanayokuongoza kwenda katika kutimiza hatima yako. Na nikanena juma lililopita kwamba mawe haya tunachokimaanisha ni mawe ya mpaka, kama mawe yale tunayoyaita beacons, kwamba yamewekwa ili ijulikane. Kuna mawe yanayoonyesha mpaka kati ya taifa moja na taifa jingine. Hapa ni mpaka wa jiwe unaosema Burundi inaishia hapa, Tanzania inaishia hapa. Kuna mipaka inayoonyesha kati ya mpaka wa mkoa mmoja na mkoa mwingine. Mipaka mingine inaweza isiwe jiwe kama jiwe linaloonekana, mipaka mingine ni mito, mipaka mingine ni barabara, mipaka mingine ni miti, mipaka mingine ni bahari. Vyote hivi ni mawe yanayoashiria kwamba milki ya huyu inaanzia hapa inaishia pale. Na ndivyo ilivyo kwa hatima ya kila mwenye mwili. Ina mawe yanayozunguka mwenye mwili huyo ili aweze kuenenda. Akiyafuata vema mawe yake, mtu huyu atatimiza vema hatima yake. Akipotoka katika njia yake, Yanayomkuta nje ya mipaka ya mawe hayo, Mungu hahusiki. Ndivyo navyoweza kuanza kwa kusoma andiko katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 6. Huu ni ushuhuda wa Paulo mtume, anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Waliopenda kufunuliwa kwake. Mstari wa 6 unasema, kwa maana mimi sasa namiminwa, wakati umewadia wa kufariki kwangu. Kati ya watu wanaotufundisha yaliyo mengi sana katika ulimwengu wa maandiko ni Paulo mtume, mtu ambaye amekataa vifo mara nyingi. Alipigwa mara 5 mapigo ya mijeredi 40 kasoro moja, yani ni mapigo ya mijeredi 39. Yesu alipigwa mara moja. Ameandama na kuviziwa na hatari za wanyama, hatari za kuvunjikiwa na majahazi baharini, hatari za ndugu wa uongo wanaojidai nao ni Wakristo lakini wanamtafuta ili kumuua. Yote hayo alipona. Moja ya siku alipigwa na mawe mpaka akaishia kuwa mtu ambaye wote waliamini kuwa amekufa. Na akasema, nilikuwa mbele za Bwana na sasa nikamuuliza Bwana, kwangu mimi natamani nibaki pamoja nawe milele, lakini nilipowatazama ninyi nikawahurumia, nikasema kwa ajili yao nitabaki. Wakati alipokuwa hayuko tayari, alikataa kufa na kifo kikamkataa. Na wakati alipokuwa amepiga vita vizuri vya imani, mwendo ameumaliza. Kwa hivyo alikuwa anajua mwendo wake unaanzia wapi na unaenda kuishia wapi. Na anasema hatimaye imani nimeilinda, na sasa niko tayari. Kwa lugha nyingine, wakati ule sikuwa tayari, lakini sasa niko tayari. Hii inakwambia mara zote Mungu ana yale ambayo hayako tayari na kuna yale yaliyokwisha kuwa tayari yamekamilishwa. Maisha yako yasikatishwe njiani kabla hujawa tayari, na hatima yako isiuawe wakati wewe mwenyewe bado ungali ukiishi kamwe. Mpendwa msikilizaji, hatima za watu huwa hazijitokezei tu zenyewe kwa kutokea kwa nasibu. Hatima zina mawe na reli zinazosimamiwa ili kuandama, ili zikatendeke. Nazo zinapotendeka huja majira na nyakati zitakazomtukuza Mungu daima. Mawe haya ni nini hasa? Nitakueleza mawe haya 9 au 10 hivi kama Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Na kuna mambo muhimu matatu yaliyo funguo zitakazokupa kuzingatia kwa kina ili kuandama mawe haya na hatima yako ikawe angavu, ikawe ni hatima itakayomtukuza Mungu kwa kadri nchi idumupo na kwa kadri maisha yako yaendavyo. Na juma lililopita nilinena nawe yale 10, na leo nitanena nawe haya 10 ili Mungu akupe mambo haya 20 yatakayokupa kujua mawe ya kuyaendea kabla sijafanya na mambo funguo 3 za kukusukuma katika mawe haya kwa usahihi. Jambo la kwanza ni nini mawe haya? Jambo la kwanza, kataa maisha yoyote Ya mtu aliyepandwa na kiburi. Kataa maisha ya kiburi. Mpendwa msikilizaji, kumbatia maisha ya mtu aliye mnyenyekevu. Kama juma lililopita nilipokuwa nikinena pointi ninayoiita beba moyo wa mtu mwenye kushukuru. Shukuru kwa kila jambo la wema unalopokea kwa watu wote. Mtu aliye na moyo mnyenyekevu hali kadhalika huvutia maisha ya watu kuwa marafiki kwake. Na mtu aliye na kiburi maisha yake huwafukuza watu mbali naye. Watu kadha wa kadha walio katika kumbukumbu za maandiko walikuwa watu wenye viburi. Hakuna aliyetamani kuwa na uhusiano nao wa karibu kwa chochote. Tunasoma habari ya malkia aliyekuwa akiitwa Vashti. Alipopandisha kiburi akapingana na mfalme ambaye ni mume wake. Taifa zima lilimuinukia likampinga na akaondolewa mahala pake, na mahala pake akakaa Esther. Mtu mwingine ni mfalme anaitwa Nebukadreza. Alipopandwa na kiburi akiamini kwamba na yeye ni Mungu, sauti ya Mungu wa miungu ikanena, umpumbavu wewe, tangu leo utakuwa kama ng'ombe, utakuwa mnyama, jua na mvua zitakupiga kwa miaka 7. Aliondoka kwenye kiti cha enzi akaenda akila majani kama mnyama kwa miaka 7. Ndivyo kiburi kilichomaliza maisha ya Nebukadreza. Herode alipandwa na kiburi, ni mnyoo uliokula tumbo lake, alianguka jukwani akafa papo hapo. Kiumbe aliyekuwa na jina linaloitwa nyota ya alfajiri, Lucifer, aligeuzwa kuwa shetani mara moja kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho. Jambo lililo hatari katika ulimwengu wa kiburi ni mambo mawili. Mtu huweza kuwa na kiburi halafu hajijui kuwa ana kiburi. Na jambo la pili lililo hatari kwa kiburi ni pale mtu anapoweza kuwa na kiburi juu ya unyenyekevu wake. Yaani una kiburi juu ya unyenyekevu ulionao. Hicho ni kiburi cha kina kwa mtu asiyeelewa hatari ya mtu mwenye kiburi. Ni maisha ya mtu ambaye anaonekana mnyenyekevu, lakini ndani ya unyenyekevu wake ndicho anachojivunia kwamba technically amewazidi wengine. Kwa kujivunia unyenyekevu wake ukajenga kiburi ndani ya unyenyekevu. Hapa tunanena, kataa maisha ya kiburi cha namna yoyote. Beba moyo wa mtu mnyenyekevu. Mungu anawainua wanyenyekevu na wale wenye kiburi anawapinga. Ondoka mahala pa mtu anayepingwa na Mungu, njoo mahala ambapo Mungu anakuinua na kukutegemeza. Jiwe la pili ni jiwe gani hapa? Ishi maisha ya mtu mkweli na muwazi. Mpendwa msikilizaji, mtu mwongo hana future yoyote. Narudia usemi huu, mtu mwongo mwongo hana hatima yoyote ya maana. Mtu asiyekuwa mkweli, future yake imeuawa kwa maneno ya kinywa chake mwenyewe. Uwe mkweli na muwazi, kwani kule kuwa mkweli na muwazi huwa ni moja ya vitu vya thamani vinavyomfanya mtu aweze kubadilishana thamani. Mmoja wa wenye hekima alinena, transparency is a currency. Ni kusema mtu huweza kununua kwa kubadilishana thamani. Kwa kule kuwa muwazi na mkweli, honestness and transparency, unakuwa mkweli na muwazi, hasa katika mambo ambayo yanahusu kuwa mkweli na muwazi kwa watu unayopaswa kuwa wakweli na wawazi kwao.
Ndiyo, naelewa kuna mipaka. Si kwa kila mtu utakuwa mkweli na muwazi, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao hawapasi kujua baadhi ya mambo yanayopasa kubaki kuwa wanaoelewa na kwa kuelewa kwa kina ni wachache. Hiyo ni jambo ambalo naamini kila mmoja mwenye ufahamu wa kawaida anaelewa. Lakini hapa unatazama maisha ya mtu kama Yusufu. Biblia inasema kwa kiwango kile ambacho aliwajibika kwa Potifa, akatenda kwa ukweli, kwa uaminifu na kwa uwazi. Potifa akaacha vitu vyote vya nyumbani mwake, wala hakujua chochote kinacholiwa tena, wala hakujua bajeti yoyote. Kwa nini? Alimwamini Yusufu kwa uaminifu wake na uwazi wake. Alimaanisha huyu mtu si mwizi tena. Unataka kuona hatima yako inatimizwa bila majonzi? Fungamana na maisha ya moyo wa mtu mkweli na muwazi. Jambo lile la tatu ni jiwe gani hili la tatu? Kamwe usikubali kuiachilia hatima yako ikabaki katika mikono ya maoni ya wanadamu. Kataa kwamba hatima yako huwezi kuisarenda kwa hicho ambacho tunakiita human opinions. Mpendwa msikilizaji, maoni ya wanadamu huweza kugeuka kuwa ni kaburi lenye kumeza hatima za maisha ya watu. Ndiyo, wakati wowote hatima za watu wengi ambazo zimeangalia watu wanasema nini ili apate kuwafuata, watu hao huweza kugeuka kuwa kaburi la hatima yako. Mtu aitwaye Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, alimwambia nini Samueli? Alisema, watu wameniambia tuchukue hawa kondoo na ng'ombe wanono tukamtolee Mungu dhabihu. Yeye hakuwa na mpango wa kufanya hayo. Watu walimfanya amkosee Mungu. Ni mtu aliyekaa under the people's pressure, akabeba mashinikizo ya watu, akamkosea Mungu kwa mashinikizo ya watu, na Mungu akamkataa. Mara zote maoni ya watu yanaweza yasiwe maamuzi ya Mungu. Human judgment does not equal divine verdicts. Kuna yale ambayo Mungu ameamua. Wanadamu wanaweza kuwa na maamuzi yao na hisia zao na maoni yao, lakini Mungu alichokisema amenena. Na yeye anaponena ni mnenaji wa mwisho. Kuna wimbo tunawimba huko katika maeneo ya pwani, akisema amesema Mungu wa Eliya, akisema amesema Bwana. Neno lake halina mjadala, neno lake haliwezi kugeuzwa geuzwa. Wote waendelee kusema wasemayo, lakini akisema hautakufa wewe, utaishi, utazitangaza fadhili za Bwana. Haijalishi matabibu amenena nini, kuishi utaishi. Haijalishi kwamba nani amesema kuanguka utaanguka, na hesabu za uchumi zimekataa na dunia imetaharuki, yeye akikuinua utakuwa umeinuliwa. Nalo lisema amelisema, nalo linatendeka vivyo hivyo. Kataa kusarenda hatima yako katika mijadala, maoni na maneno ya watu. Mara zote watu huweza kukwambia sauti yako wewe, kajaribu kutafuta shughuli nyingine yoyote ya kufanya, achana na shughuli za kuimba kabisa, kwa sababu una sauti mbaya na hairekebishiki. Watu huweza kukwambia kama kuna watu watakao kwenda shule, basi wewe nenda kajaribu kutafuta shughuli nyingine yoyote, achana na mambo ya masomo. Watu huweza kukwambia Mungu anaweza kuwaita watu wote duniani, lakini hawezi kuwaita watu wa kabila yako. Mpendwa msikilizaji, una haja ya kukasirika na maoni ya mwanadamu. Wewe unaweza kuwa ndiye mtu uliye the worst machoni pao. Mmoja wa walimu wangu anaitwa Peter Daniel kutoka Australia. Yeye ananena, ameandika kitabu ambacho anamjibu mwalimu wake aliyekuwa alipokuwa darasa la tatu, ananena you are wrong Miss Joyce. Anamjibu sasa yuko ukubwani. Alinena nini? Mtoto wa darasa la tatu akamwambia, wewe akili yako ni butu, akili yako haitakuja kujua chochote. Akawaita wazazi wake akamwambia kwamba huyu mtoto tafuteni shughuli nyingine yoyote, lakini muondoe kabisa kwenye ulimwengu wa masomo. Ndipo ananena Peter Daniel kwamba yeye alichokuja kutambua baadaye kwamba ni kati ya watu ambao tunawaita he is a slow learner, kwamba anajifunza lakini anaelewa kwa namna ya polepole, anachelewa kuelewa jambo, lakini mara anapoelewa linakaa vema na anafanya vema katika kila kitu alichokielewa. Kwa hivyo wengine huweza kujifunza haraka, yeye staili yake ni kujifunza polepole, na mtu anayetaka kumfundisha kwa haraka haraka anaona kwamba huyu mtu hatakuja kuelewa chochote. Hapa inakwambia hukumu za wanadamu sio maamuzi ya Mungu. Maoni ya wanadamu huweza kuwa ni kaburi la kumeza hatima yako. Usiiache hatima yako katika maamuzi ya maoni ya wanadamu. Jiwe la nne, mara zote usiukaribie ukuu, na hapa natumia neno ukuu nikimaanisha greatness, kwa namna ya kizembe kizembe, yaani with carelessness. Jambo la greatness, jambo la ukuu na jambo la madaraja na viwango usoni pa nchi, hata mbele za Mungu ni mambo yaliyo wazi, yaliyo dhahiri, yasiyokanushika. Siku utakaposimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo ili tuweze kupewa taji pale mawinguni siku Yesu anaporejea, kutakuwa na wale wengine watakaong'aa kama jua, wengine kama nyota, wengine kama mwezi, wengine watapewa taji za dhahabu, wengine watapewa taji za uvumilivu, wengine watapewa taji za haki, na wengine watakuwa kazi zao zimeteketea, hazina kitu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ameweka madaraja. Na hii inakwambia kwamba maisha yako inakupasa utambue kwamba kuna aina ya watu utakaokutana nao huku duniani. Haikupasi ukutane nao casually, ukutane nao with carelessness. Beba ukiwa na moyo wenye kupanda mbegu za heshima kwa wale ambao Mungu amewainua akawaweka mbele yako. Panda mbegu za heshima. Sow the seeds of honor. Ni mbegu za heshima. Ni wakati tu pale unapokutana nao ukapanda mbegu zenye kuheshimu mafuta, neema, vipawa, fursa ambazo Mungu ameweka kwao. Mara zote huwa haiendi bure, inaweka mawe imara katika hatima yako. Ndiyo sababu Sauli alimuuliza mtumishi wake, tunaendaje leo kumuona Samuel tukiwa mikono mitupu? Haitupasi kwenda tukiwa mikono mitupu. Maana yake anataka kusalute, kuheshimu yale ambayo this greatness, huu ukuu unabeba. Panda matendo ya wema na ukarimu, panda kwa mwenendo wako na kwa tabia iliyo njema, enenda ipasavyo, nawe ukaone mawe ya hatima yako yamethibitika, ukaishi ukaitimize hatima yako vema machoni pa Mungu na mbele za watu. Jambo la tano ni jiwe la namna gani? Tazama muonekano wako wa nje ulivyo. Juma lililopita nilinena nawe, zingatia utambulisho unaobeba. Lakini leo naenda kwenye kina cha kile ninachosema zingatia, weka uzingativu kwa muonekano wako wa nje ulivyo. Kwa nini? Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu hutazama kwa moyo, hutazama yale yaliyoko ndani ya mtu, lakini mtu hutazama yaliyo nje. Mpendwa msikilizaji, yako mambo ambayo Mungu tu ndiye anayohitaji kushughulika nayo, yale yaliyo ndani yako. Lakini pia usisahau kwamba yale yaliyo nje watu wanataka kushughulika nayo. Ndivyo ambavyo maandiko hayakutuacha nje, hayakujitenga kabisa na watu walioonekana kuwa walikuwa na au mavazi yaliyokuwa bora na ya thamani, au walikuwa na muonekano wa sura nzuri. Maandiko yananena habari za Absalom, yananena habari ya Yakobo, yananena habari ya Daudi kwamba ni mtu aliyekuwa na umbo zuri, mwenye hekima na roho ya kicho cha Mungu. Na hata Yesu Kristo mwenyewe, maandiko yanatueleza jinsi ambavyo alikuwa msalabani, na wale askari wa Kirumi walipambana wakigombea vazi lake. Hii inamaanisha nini? Alikuwa na vazi la thamani ambalo haiwezekani liende hivi hivi tu, haiwezekani mtu mmoja ajinyakulie. Walipambana mpaka wakaanza kupiga kura kwamba hii kura itamwangukia nani atakayechukua vazi hili. Yesu Kristo mwenyewe hakupuuza onekana yake ya nje. Na hapa nanena na wale watu wote ambao huwa wanamaanisha kwamba wokovu wangu uko rohoni, nje vyovyote ninavyoenda. Unaenda ukiwa na nywele za kama mtu ambaye alipoteza akili zake miaka mingi, alafu unaenda ukiwa na mavazi yameraruka raruka, unaenda ukiwa umevaa suruali zako mlegezo, umevaa namna ya mtu ambaye haeleweki, huyu mtu anataka kwenda wapi, atimize nini? Je, hii ni kitu unachotaka kunena kwamba hakibebi dhamana za hatima yako? Kuna watu ambao hata kama utakuwa unapita mahala, hata wanyama watakushtukia, hata mbwa atakutazama aone kwamba huyu mtu sio salama hapa. Na kuna watu ambao hivyo ulivyo mwenyewe inanena mengi kwamba hapa kuna mtu ambaye atakuwa na mengi ya kutueleza, kwa sababu namna alivyo mwenyewe amejiwekea uzingativu. Huwezi kuwa umeshindwa na nywele zako mwenyewe ukaanza kutuambia habari ya kwamba una mpango wa kujenga viwanda. Hiyo huwezi kupewa dhamana ya hayo. Mungu hawezi kuruhusu wanadamu wa kuamini wakati umeshindwa kuzingatia muonekano wako wa nje. Jambo la sita ni jiwe gani hili? Hili nalipenda jiwe la sita. Kamwe usitosheke kuwa mtu aliyekuwa au amekomaa au amejua vya kutosha katika kiwango ambacho hahitaji tena maelekezo yoyote, yawe ya wakufunzi, mwalimu wako, mchungaji wako, au mtu anayeweza kuomba kwa ajili yako na kuimpart the spirit, kuachilia vipawa na karama za Roho ndani yako zitakazokuwezesha kwenda katika hatima yako. Kwa lugha nyepesi na nena, usitafute kujulikana, tafuta kujua. Naam, usitafute kujulikana, tafuta kujua. Vile unatafuta kujua daima, ndivyo unavyoweza kupata utambulisho wa kina. Na nena tena, bila kujali ni kwa kiwango gani unaelewa. Miaka mingi iliyopita, miaka ya 91 na 92 kule huko nyuma, kuna mwaka tulikuwa tumeenda mahala kunaitwa Mkuzi Muheza kule Tanga kwa lengo la kufanya huduma. Sisi ni wanafunzi wa theology na inaonekana kwamba ni watu ambao kama tumejua mambo mengi ya maarifa mengi, tumeenda kijijini. Siku ile tulikutana na mama aliyepokea miujiza kwa kule kufika kwetu tu nyumbani kwake. Ni bibi mzee. Yale aliyoanza kutueleza, malaika wa Mungu alikuja wakatembelea, wakampatia vifaa vya vitu ambavyo tungekula usiku ule na asubuhi yake. Yale aliyotueleza ilikuwa Jumapili kumekucha, anaeleza ushuhuda. Tulikaa kimya kama vile watoto waliokuja ili wapokee maarifa na counseling kwa mchungaji.
Sisi ndio wachungaji wanafunzi, lakini kwa siku hizo, siku ile tulikaa tukaelekezwa, ushuhuda ukatufundisha yaliyo mengi. Wakati wowote unapofika wakati ukidhani kwamba umejua vingi, imetosha, uhitaji mwingine tena kuelekeze chochote, mauti yako imewadia, mwisho wako umewadia, kaburi liko tayari kukumeza. Unaweza kuwa umemezwa na kaburi kwa hatima yako ingawa unapumua. Weka moyo tayari kupokea maelekezo na kuyatii, kuyafuata. Jambo la saba, ishi maisha ya mtu anayependa kuwa mtu mkweli. Uwe rafiki wa kweli, wapende watu katika kweli. Mpendwa msikilizaji, ni aheri usiwe na rafiki yeyote kuliko kuwa rafiki mwongo. Ni aheri uwe huna rafiki yoyote kuliko kuzungukwa na marafiki walaghai. Urafiki wa uongo mara zote huvutia marafiki waongo. Fake friendship will always attract fake friends. Utajikuta unakabiliwa na marafiki waongo, na mara zote maisha ya mtu ni kama mbegu. Kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Utakutana nacho maisha yote. Uwe mkweli, wapende watu kwa kweli. Acha maneno yaliyo matamu kinywani na moyoni mwako umebeba uchungu. Mwambie Mungu akusaidie jioni hiyo leo, ili unapowapenda watu wapende kwa kweli. Jidhabihu kwao, maanisha kwamba hawa ni watu unaowathamini kutoka moyoni mwako kwa thamani usizoweza kuzielezea kinywani mwako. 8, uwe mtu ambaye uko tayari kushaurika. Na hapa namaanisha katika kila jambo lililo kubwa litakaloleta badiliko kubwa katika maisha yako, beba moyo wa mtu aliye tayari kushauriwa. Nataka kuingia katika ndoa hii. Wako watu wenye ukomavu wa mambo wanaoweza kukueleza kwamba ndoa hii haitakuwa salama kwako. Beba moyo wa mtu ambaye yuko tayari kushauriwa na kuelekezwa. Unataka kuanza mradi huu mkubwa unaogusa maisha ya wengi na unaogusa sehemu kubwa za fedha zako. Weka watu watakao kushauri na kukuelekeza, kuomba nawe na kusimama nawe. Kama utakuwa hivyo, wewe uko katika njia ya kufuata mawe ya kuiendea hatima yako kwa salama. Wako wale ambao huwa hawahitaji yeyote kuwaelekeza wala kuwashauri chochote. Mimi nimempenda huyu, nimempenda, final. Ninyi mliwapenda wa kwenu, au ninyi subirini wa kwenu, lakini mimi hamniambii kitu hapa. Mwisho yote machozi yanapoanza kumjia, haelewi akalie na nani machozi hayo tena. Unaanza safari ile ambayo ndani yake ina mitego mingi, na hutaki kushauriwa wala kuonyeshwa hatari za safari yako, na mwisho yote unajikuta una machozi ambayo huna mfariji. Jambo lile la 9, kataa kupokea chochote. Kataa fungamano lolote linalokuondoa mahala pasiri pa Mungu Mwenyezi. Zaburi sura ya 91 na Zaburi sura ya 18 inatueleza kuna mahala panapoitwa mahala pasiri pake mwenye enzi wa Israeli. Kataa kupokea fursa, upendeleo, watu, mambo au vitu vinavyokuondolea ule ushirika wa kina, yani intimacy na Mungu. Mpendwa msikilizaji, wakati wowote kukiwako na chochote chenye kuhatarisha ushirika wako wa kina na Mungu, bila kujali kitu hicho kinaonekana kuwa ni kizuri kiasi gani, Jua kwamba kitu hicho kimetafuta maangamivu kwa maisha yako. Jambo la mwisho ni nini? Jiwe hili. Tambua ya kwamba heshima au hadhi ya jina lako inakimbia kwa kasi huku na huko usoni pa nchi kuliko wewe uendavyo. Jina, heshima au hadhi ya maisha yako inakimbia kwa kasi kubwa huku na huko usoni pa nchi kabla wewe hujafika huko kuliko wewe uendavyo. Kuna mahala ambapo watu watakusikia kabla hawajakuona, na siku wanapokuona watakwambia kwamba tulisikia mengi kuhusu wewe, tumekungojea sana, siku moja tukuone. Sasa inategemea watu wanasikia nini kuhusiana na maisha yako. Ni kama ukisikia habari ya jina Osama, unawaza ulisikia Osama kuhusu nini? Ni kama ukisikia Clinton, unawaza ulisikia Clinton kuhusu nini? Ni kama ukisikia Mandela, unawaza Mandela inamuhusu nini? Ukisikia Idi Amin Dada, unawaza inahusiana na nini kwa jina hilo? Kwa hivyo bila kujali watu wamekutana na wewe uso kwa uso au la, habari ya yale yanayohusu maisha yako yanaenda kwa kasi huko na huko kuliko wewe uendavyo. Kwa hivyo ishi maisha yako kwa namna ambayo itafanya yale unayoyaishi sasa yaifute historia yoyote mbaya iliyowahi kupita. Wako watu kama Maria Magdalena, mwanamke aliyekuwa kahaba na mwenye mapepo. Huyu alikuwa ndiye mtu aliyekuwa wa kwanza kwenda kukutana na Yesu kule kaburini akiwa amefufuka. Maana yake alitumia fursa za maisha yake ya sasa zikafuta kabisa kumbukumbu zozote za maisha yake yaliyopita. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Sauli wa Tarso. Alisimama kando ya watu wauaji wakimuua huyu mtu mwingine, Mtume Stefano. Naye alisema mmefanya kazi njema. Akachukua vibari, anaenda huku na huko akiwakamata, anawapiga na kuwafunga magerezani wa Kristo. Yesu akambadilisha. Ndiye Paulo mtume tuliye naye, ambaye mstari wa tuliousoma katika utangulizi siku ya leo anasema, mwendo nimeumaliza, nimepiga vita vizuri vya imani, na sasa niko tayari niwe sadaka ya kinywaji, nimiminwe na niwe manukato mbele za Mungu. Hii inakwambia bila kujali ya kwamba umepitia mambo ya namna gani, umepitia wapi, na hayo mambo ni machungu au mazito kiasi gani, leo yako unaweza kuishi kwa ubora kwa kiwango ambacho utafuta kabisa kumbukumbu zote za historia mbaya kwa siku zako za usoni. Funguo za kushikamana nazo ili uweze kwenda na kutimiza hatima yako kwa kupitia mawe haya 10 ambayo nimetoka kunena nawe. Ufunguo wa kwanza, ishi ukiwa na maisha ya kiroho yanayozungukwa na moto wa Mungu usiokuwa wa kubabaisha. Ishi ukiwa na hiyo spiritual vibrance, mawimbi ya Mungu yawe ni kitu kisichokuwa cha kubabaisha katika maisha yako. Maandiko yanatueleza katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 26 na mstari wa 5. Hapa kuna mtu anaitwa Amazia. Biblia inasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Huyu mtu Ahazia alimtafuta Mungu chini ya Zakaria aliyekuwa na maono na ufahamu juu ya maono na Mungu. Alijitiisha chini ya mtu aliyekuwa na ujuzi wa maono na kumjua Mungu. Akamtafuta Mungu Na Biblia inasema alipoweka moyo wake kumtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Huyu ndiye mwanadamu aliyegundua mashine za nyakati hizo za kutupa mawe katika nyakati za vita, mashine za kutupa mawe ya vita, mawe makubwa ya kusambaratisha ngome za adui. Kwa nini? Mungu ndiye aliyemfanikisha. Mpendwa msikilizaji, mtu yoyote asiyekuwa na Mungu, mtu huyo hana sababu ya halali ya kuishi kabisa. Mtu yoyote asiyemhitaji Mungu, mtu huyo amechukia maisha. Mtu yoyote asiyeishi na Mungu, mtu huyo amepoteza maisha, anaishi maisha yaliyopotea. It's just a waste of life. Juma lililopita nimenena nawe, na hiki ndicho ninachokazia. Kama vile ambavyo mwanadamu ametoka kwa Mungu na samaki wametoka katika maji. Weka uzingativu wa haya kwamba ukimtenga samaki na maji umemuua. Ukimtenga mwanadamu na Mungu, mwanadamu huyo hayuko hai tena, kwani pumzi ya uhai unayopumua ni pumzi uliyoipokea kutoka kwa Mungu. Tunapumua pumzi ile ile anayopumua Mungu mwenyewe. Ufunguo wa pili, tazama yale unayoyawaza. Mithali 23 mstari wa 7, maandiko yanasema, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo mtu huyo. Ili uyaandame vema mawe haya 10, tambua ya kwamba mawazo yako yanaathiri mtindo wako wa maisha, namna unavyoishi. Your thinking will always affect your living. Unaishi unavyoishi kwa sababu ya mawazo unayowaza, na mawazo yako ndiyo yanayoamua matokeo utakayoyapata katika maisha. Aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo mtu huyo. Mahala gani unajiona wewe mwenyewe? Uko mahala gani katika hatima yako, siku zako za usoni? Hiyo itaamua wewe utajipata umefika wapi na kujikuta wapi. Haiwezekani kwamba wewe unawaza wewe ni panzi alafu ujikute uko Kanaani, utaishia kuangamia jangwani. Haiwezekani kwamba uwe na hatima yenye nguvu. Unataka ile degree, lazima uanze kujiona uko kwenye degree ile. Unataka nyumba ile, unataka ndoa ile, unataka gari lile, unataka kazi ile, unataka biashara ile. Lazima izaliwe kwanza kutokea ndani yako. Na jambo la mwisho lililo ufunguo wenye nguvu kabisa, tazama wanaokuzunguka. Tazama, watch your company. Tazama watu unaoambatana nao. Mithali 27:17, chuma hunoa chuma, ndivyo uso wa rafiki unavyomtengeneza rafiki yake. Mpendwa msikilizaji, kama upendi matokeo unayoyaona katika maisha yako, tazama unaozungukwa nao na unaoambatana nao. Badilisha unaoambatana nao haraka, ikiwa tu hupendi kuona matokeo yanayokuzunguka. Ni sauti ya nani unaisikiliza? Hiyo itaamua ni sauti ya namna gani utakuwa nayo. Ni sauti ya nani unaisikiliza? Hiyo itaamua ni sauti ya namna gani itatoka kinywani mwako. Ni pale tu ambapo unatambua kwamba yule unayemfuata anaamua vingi vya nani au mambo gani yatakufuata. Kuna watu wanaitwa Meshach, Shadrach na Abednego. Tazama fungamano la watu hao watatu. Watu hao waliingia katika tanuri ya moto na moto ulikataa kuwateketeza. Kuna watu wanaitwa Yakobo, Petro na Yohana. Hawa ni watu ambao walikuwa ni watu waliofungamana watatu ambao Yesu Kristo aliwaamini akapanda nao katika kilele cha mlima. Aliponena nao akasema, haya mlioyaona msiwaambie wenzenu wengine. Kuna watu kama Ruth na Naomi, watu waliofanya fungamano la agano la watu wawili la kutokuachana maisha yote, na hatima yao inasomwa kwa fahari siku zote katika maandiko. Tunasoma habari ya watu kama Paulo na Sila, watu waliokaa wamepigwa mapigo gerezani, wamefungwa minyororo, wametupwa gerezani, na wakaimba na kumwomba Mungu na misingi ya gereza ikatikisika. Unaambatana na nani? Wala maandiko hatuambii habari ya Paulo kwamba aliambatana na Yuda. Hii inakwambia unayeambatana naye weza kuamua ni hatima gani unaweza kuishi. Unaambatana na nani wakati wowote? Ikiwa wewe ni mtu usiyejali, unaambatana na nani? Usiyejali nani anakuzunguka. Hii ni ishara ya wazi ya kwamba umemwambia Mungu kwamba huijali hatima yako, huijali future yako, na hauna mpango wowote wa kuithamini hatima yako. Jioni hii ya leo, Mungu akupe wewe thamani unazozitazamia na kuzihitaji. Na ile ya kwanza kabisa, Yesu Kristo awe rafiki kwako, awe mwokozi kwako, awe Mungu wako. Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fungua moyo wako sasa. Omba nami maombi haya, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala maisha yangu, roho, nafsi na mwili, unifanye kuwa wako milele, maana nimechagua wokovu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Thamani yako ni majeshi ya malaika mbinguni wanapiga kelele za shangwe wakimsifu Mungu kwa ajili ya roho ya mwenye dhambi mmoja anayetubu akampokea Kristo. Kumbuka juma lijalo kuanzia tarehe 26 siku ya Jumatatu tutakuwa katika nyakati za mlima wa kumngoja Mungu kwa maombi. Na kuanzia siku ya Jumatano saa 10:30 juma zima mpaka siku ya Jumapili saa 3 asubuhi tutakuwako katika nyumba za mji wa Bwana kwa juma la kalenda ya kiunabii. Jambo hili ni chanda cha Bwana. Mungu akupe kila neema na roho ya ufahamu na sikio lenye kusikia. Twende pamoja mbele za Mungu. Na Mungu aliyetukumbuka hapo kwanza akatusikia akatujibu sisi, asikusahau wewe. Kumbuka, waweza kuupata ujumbe huu katika Facebook kupitia ENCC Mji wa Bwana na kwa YouTube kupitia Hebron Media. Ikiwa unahitaji maombi zaidi, ushauri, maelekezo, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili ni 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya Airtel 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Namba ya mwisho 0716 22 63 50. Hii ni 0716 22 63 50. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili ya kila ambaye Mungu atampa kutimiziwa hatima yake kwa uzuri na kwa wema, bila ya kuwa na uchungu wala majuto. Weka mikono yako kifuani pako na tuombe sasa. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jinsi gani umetenda yote uliyopaswa kuyatenda, naam, zaidi ya yale mwanadamu aliyotarajia na yale akuombayo umeyatenda, ili sisi sote tupewe yale ya wokovu, yale ya neema na rehema, yale ya baraka, yale ya kibali, yale ya mpenyo, na zaidi ya yote hatima za yote yaliyo sababu kwa nini tulizaliwa. Na kusihi, e Mungu wangu na mwamba wangu, mkono wako na uwe juu ya msikilizaji huyu. Acha iwe ya kwamba asiwe miongoni mwa watu ambao hatima zao zimekufa ingawa yeye mwenyewe anaishi. Mwepushie, e Bwana, mwepushie kikombe cha Samson aliyeangamia pamoja na adui zake. Mwepushie, e Bwana, nakusihi umwepushie kikombe cha Sauli ambaye yeye alikataliwa mahala ulipomwazia yaliyo mema. Mwepushie, mwamba wangu, mwepushie kikombe cha Yuda Iskariote aliyekusudiwa aingie miongoni mwa wale 12 waitwao nguzo za kanisa, akaishia katika maangamivu. Mwepushie kikombe cha Vashti aliyeondolewa mahala pake na kuwekwa mwingine. Muondolee kikombe cha Dema aliyegeuka akawa msaliti wa wale wenye dhamana ya hatima yake na ulimwengu ukameza. Leo hii kukiwako magonjwa, kukiwako maradhi, kukiwako vifungo, kukiwako madeni, kukiwako giza lolote, kukiwako mishale ya mwovu, mwamba wangu na Mungu wangu, na nena vitoeshwe kutoka juu yake, apewe kuingia mahala pa pumziko lake. Aingie mahala pa pumziko lake, naye apewe kuona uzuri wa kuwako kwako wewe Bwana pande zote za maisha yake. Ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Bishop Manasseh DM kutoka ENCC, mji wa Bwana. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.